Kweli inaonekana kama Simba hawakufanya vizuri msimu huu, lakini tuangalie sababu za kuto kufanya vizuri. Sababu moja ni Yanga wamesajili vizuri na wamekuwa imara zaidi kulivyo walivyokuwa Yanga miaka miwili mitatu. Kabla ya miaka miwili mitatu tulikuwa tunashinda taji kwa ajili wenzetu walikuwa hawajajipanga. Iitishwe mkutano mkuu. Lakini kwa ajili sasa hivi watu wana jazba, huo mkutano inaweza kuwa ikaleta vurugu. Mara nyingi sana mkutano inaitwa wakati timu huwa inafanya vizuri. Tumekuwa na tatizo moja, mtakumbuka kabla ya miaka miwili Yanga walikuwa hawafanyi vizuri, na fujo zilianza, wakaanza watu kusema oh, sisi tumezalilishwa, tunaambiwa tunakula muhogo na maji. Sasa ilileta vurugu, lakini nilijaribu kuwapoza wapenzi wa Yanga kwa kuwaambia bwana, msiwe mnaleta vurugu. Bahati nzuri Yanga walipoenda wakashinda ile mechi moja tu walioshinda, basi wakafika mpaka fainali kwenye kombe la CAF mwaka jana. Kwa hiyo na hiyo vurugu yote ikaisha.